Kila mara na kuomba kuhakikisha unakuwa karibu kabisa na YouTube channel yetu, na kila mara na hakikisha unapata kile unachostahili. Basi ni kuombe kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu, ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa tu. Na kuleta makala hii inaonyesha orodha ya mawaziri wakuu wa Tanzania. Wakoje? Unawafahamu wote? Basi kaa na sisi ufahamu. Waziri kiongozi wa Tanganyika alikuwa ni nani? Ilikuwaje? Jina alikuwa ni nani? Na alichukua ofisi ilikuwa tarehe ngapi, mwaka gani? Na ameondoka lini ofisini? Lakini chama alikuwa ni kipi? Basi Julius Kambarage Nyerere alikuwa waziri kiongozi wa Tanganyika Septemba 2 mwaka 1960 na aliondoka Mei 1 mwaka 1961, chama ikiwa ni TANU. Lakini mawaziri wakuu wa Tanganyika ilikuwaje? Julius Kambarage Nyerere Mei 1, 1961, baada ya kutoka kuwa waziri kiongozi wa Tanganyika na kuwa waziri mkuu wa Tanganyika hadi 22 Januari 1962 akitokea TANU. Lakini baada ya yeye aliingia Rashid Kawawa ambaye Januari 22, 1962 baada ya Kambarage Nyerere kuachia ngazi hadi Disemba 9, 1962 akitokea TANU. Nafasi zilizoondolewa tangu 9 Disemba 1962 hadi Februari 17, 1972, mawaziri wakuu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania alikuwa ni Rashidi Kawawa ambaye alianza kuingia ofisini Februari 17 mwaka 1972 hadi Februari 13, 1977 akitokea TANU. Baada ya yeye Kawawa aliingia Edward Moringe Sokoine ikiwa ni Februari 13, 1977 hadi Novemba 7, 1980 akitokea CCM. Cleopa David Msuya Novemba 7, 1980 hadi Februari 24, 1983 kutokea CCM. Edward Moringe Sokoine kwa mara nyingine Februari 24, 1983 hadi April 12, 1984 kutokea CCM. Salm Ahmed Salm April 24, 1984 hadi Novemba 5, 1985 kutokea CCM. Joseph Sinde Warioba Novemba 5, 1985 hadi Novemba 9, 1990 akitokea CCM. John Malecela Novemba 9, 1990 hadi Disemba 7, 1994 kutokea CCM. Cleopa David Msuya kwa mara nyingine tena Disemba 7, 1994 hadi Novemba 28, 1995 kutokea CCM. Frederick Sumaye Novemba 28, 1995 hadi Disemba 30, 2005 akitokea CCM. Edward Ngoyai Lowassa Disemba 30, 2005 hadi Februari 7, 2008 kutokea CCM. Mizengo Pinda Februari 9, 2008 hadi Novemba 20, 2015 akitokea CCM. Na yule ambaye tuko naye hadi sasa 2022 ni Kassim Majaliwa Majaliwa Novemba 19, 2015 mpaka sasa akitokea CCM.
Tumekuletea haya kwa sababu yana umuhimu sana katika kujua historia mbalimbali ya viongozi wetu wa Tanzania toka ikiwa ni Tanganyika. Basi tukuombe kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa. Asante.